Lakini hakuwa na kosa, hakuchagua umbile lake. Mama yake alikufa alipokuwa na miaka 10 na baba yake aligeuka mlevi wa gongo. Hivyo Neema alijilea akijihifadhi heshima yake kwa nguvu za ajabu. Usiku mmoja, baada ya kuumizwa kwa maneno na kundi la vijana waliompiga picha kwa siri, Neema alilia mno hadi usingizi ukamchukua mlangoni kwao. Alikuwa amekaa nje ya nyumba yao, lakini kilio chake hakikuwa cha kawaida. Kilio chake kilivuka milima na kufika kwenye moyo wa mwanamke mzee aliyeishi porini, mwenye jina la heshima anaitwa Bibi Tunu. Bibi Tunu alikuja asubuhi, akamkuta Neema ameweka jiwe, macho yakiwa yamemvimba. "Mtoto wangu, macho yako yana huzuni ya miaka mingi. Njoo kwangu porini, nitakuonyesha thamani yako."